Jamani, kumekucha huko kwenye mitandao ya kijamii ambako kama ambavyo tumeona Isihaka ameingia akaandika ujumbe mzito sana kwa waifu wake wa sasa hivi. Tunamzungumzia Queen Darleen. Sasa kuna watu wengi wamesema kwamba hivi Isihaka anaelewa kweli anachokizungumza. Mashabiki basi wakamjia juu wakaandika vitu vingi sana baada ya Isihaka kuweza kupakia hiyo klipu ya video ya Queen Darleen akiwa anaswali kama ambavyo unaenjoy hapo na kuandika maneno haya hapa. Mke wangu kipenzi Queen Darleen, ukitoa heshima, upendo na mapenzi ulionayo juu yangu, hichi ndio kitu ninachokupendea zaidi na zaidi. Happy born day my wife. Allah akujalie kila hitaji la moyo wako. Akaweka vimoji vya keki na kopa. Akaandika hashtag don't give up, hashtag no respect no love. Sasa katika comment wananzengo wakaja wakamjaji sana, kila mtu akawa na comment la kwake, ambako Lavalava alikuja akasema mashallah. Akaja Tamas Shabani akasema umeshindwa kumwelekeza masharti ya swala, mbona mikono iko wazi? Isihaka akaja akamjibu akamwambia ngoja nikupe faida kidogo kuhusu masharti ya swala. Namba 1, tohara, stara, kuchunga wakati, kuelekea kibla. Nipe aya au hadithi inayosema mikono ikiwa wazi swala ni batili. Unaona? Akaja mwingine akamwambia mwanaume wa ovyo sana wewe, unacheza na akili za wanawake, kosa la mkeo kukupenda. Au Isihaka akaja akamjibu akasema siku ikitokea nimefungua mdomo wangu ndio mtajua kwamba alikuwa na upendo au la, ila nao haendelee kutafuta followers kwa kusema uongo. Mwingine akaja akasema huyu si ulisema hana heshima wala upendo, akavimoji vya kucheka akasema mnafiki mkubwa we, umbwa nyoko we. Isihaka akaja akajibu akasema ikitokea umetumiwa picha ya wifi yako akiwa uchi anaongea video call na mwanaume ambaye sio mumeo, je, ungemshauri kitu gani kaka yako afanye? Sasa hapa ndiko ambako Isihaka aliwaacha watu wengi midomo wazi. Sasa ndiko ambako alianza sasa kuzungumza Isihaka alivyosema hivyo, watu wakasema nyie, ina maana Isihaka amemaanisha nini? Maana Isihaka amesema ikitokea umetumiwa picha ya wifi yako akiwa uchi anaongea video call na mwanaume ambaye si mumewe, je, ungemshauri kitu gani kaka yako afanye? Isihaka alivyouliza hilo swali, watu wengi walitaharuki. Comment na reply chini ya comment hiyo ya Isihaka ilikuwa ni kubwa sana. Watu walitiririka na comment nyingi sana, wakareply chini ya comment ya Isihaka aliyomjibu huyo shabiki ambaye alimwambia kwamba inakuwaje wakati alisema kwamba hata huyu Queen Darleen hana heshima wala upendo kipindi yuko na Sabra, imekuwaje leo hii anamsifia na kusema ana heshima na upendo, imekuwaje? Sasa ndio Isihaka akamwambia huyo Lulman kwamba ikitokea yeye ametumiwa picha ya wifi yake akiwa uchi anaongea video call na mwanaume ambaye sio mumewe ama sio kaka yake, yes ni wifi, je, angemshauri kitu gani kaka yake? Afanyaje kaka? Kwa hiyo watu akasema ina maana Isihaka kwamba yeye hapo anataka kusema kwamba yeye alitumiwa picha za Sabra akiwa uchi ndo akasema achane nayo. Akasema mbona hata ukitumiwa kavaa, mbona wewe huwa unatesa wanawake, mbona yeye asemi? Basi kila mtu akaja akacomment. Mwingine akasema tungeamaliza sababu huenda adui kapita, alafu pia mitego ipo, kosa kujirekodi, je aliyefanya kabisa itakuwaje? Mwingine akaja akasema nampenda na unapenda kuhukumu wanawake sana. Hivi wewe huna mabaya na kwa staili yako ya kukaa mbali na mkeo huku watu wakivumisha umeoa, unadhani yeye malaika? Hata yeye binadamu ulitaka aishije? Una tabia mbaya Isihaka. Kaa tu kimya kakaangu, kuna cha kuongea. Imefanya drama nyingi kwa hawa wanawake. Hata Darleen walisema umekuta message za kuwa anasagana na mwenzie ukamwacha, leo amekuwa msafi, bora unge move on na mtu mwingine. Hapa unaonekana mtengeneza drama tu. Umekaa na Sabra miaka mingapi? Amekuwa mbaya kipindi hiki. Wewe ni sawa na Manara tu, mnatumia mgongo wa dini kutuistisha wanawake na umewakiuka. Mimi ningekuwa huyo Darleen, hata kama nakupenda wala nisingefanya shengesha yoyote, kwa kuwa ulishamtenda hata yeye. Acha hizi mambo zinakushusha bro. Mwingine akasema tunajua anaye comment hapa ni Queen. Nishashtukia. Akaweka vimoji vya kucheka akasema mtoto wa kiume hawezi kufanya hizi mambo. Mwingine akaja akasema kwani wewe Isihaka huna mabaya au kwani kukuta hizo video za uchi kitu gani? Acha kutoa hukumu, wewe sio Mungu. By the way, yeye Isihaka ameeleza tu kwamba Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali kukuta kitu kama hicho alafu akaendelea kuvumilia kuwa na huyo mwanamke. Ingawa ilionyesha mashabiki wamekuja wamecomment, wamekuja kaanza kuzungumza, wakaanza kusema kwamba anachokizungumza Isihaka, wengine wanaona ni sio sawa. Yeye amesema tu ikitokea umetumia picha za wifi yako, umetumiwa akiwa uchi huko akiongea na mwanaume mwingine ambaye sio kaka yako, wewe kama utafanyaje? Kwa hiyo Isihaka anataka kutuambia kwamba alitumiwa picha za mkewe Sabra akiwa anaongea na mwanaume mwingine akiwa uchi wa mnyama, au sijamuelewa, ila ndo hivyo. Kwa hiyo kuna connection ya Sabra. Yaani kiukweli mimi nataka niseme tu kwamba mambo ni mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kwa mfano mwingine akasema hata huyu Queen ulimnanga sana, we moto ni wako sasa, mganga wa jike dume kapasi, ila na wewe kama Sabra kayafanya hayo itakuwa sababu ni wewe. Umesahau waraka uliokuwa ukiuandika kumsifia Sabra, au tukukumbushe? Sasa leo unamkashifu hao wanawake zako hawana akili, wakusome tabia. Mara leo upo kwa huyu, mara huyu, njaa itakupeleka pabaya. Unalaana wewe eti una dini, dini gani? By the way, kila mmoja akaanza kucomment la kwake, kila mtu akawa anazungumza. Yaani kiukweli kila mtu akawa sasa anamjaji Isihaka, na wengi kuamini kwamba alichokisema Isihaka amekosea tu, au anajipamba tu, au anajitafutia kujisafisha tu, yani anajitafutia ile kuonekana kwamba yeye ni mwema, wanawake ndo wamekosea. Lakini watu wengi wamesema kabisa shida ya wanawake wengi tunapenda kukandamizana. Kwa mfano ukiangalia tu Queen Darleen alivyoona mwenzie kapigwa chini akafatwa, angekuwa na msimamo, angekataa na yeye amwambie katafuta mwingine, lakini unaambiwa raha ya ukewenza. Sasa yeye akipuliza kulia, wewe unapuliza kushoto, bwana lazima anyooke. Yani anachanganyikiwa juu atulie wapi. Lakini Isihaka mimi sijui kwa nini anazungumza yote, na wakati tayari tulishaona yeye Sabra amejiandaa zake kumove on, kwa sababu tumekuwa tukiona vitu vingi ambavyo Sabra anavifanya is direct, na hiyo iko wazi kabisa kwamba Sabra ameamua kumove on, ameamua kufanya maisha yake. Sasa hayo mengine ambayo nyie mnayazungumza na kuanza kuyajudge au ni ya kwenu, lakini yeye ameamua kumove on, ndicho ambacho ameamua kukifanya Sabra. Hana shida, hana eka eka, yani hataki purukushani purukushani. Kwa hiyo mumwache tu Sabra wa watu, anaamua afanye nini akifanye na ni nini asikifanye. Mambo ni mengi kiukweli, kikubwa tu hakikisha kwamba unatufuatilia. Hilo ndo la leo ambako Isihaka ameamua kuyamwaga jamani, na kusema kwamba Sabra alifumaniwa. Kwa hiyo alimfumania na alitumiwa video ya huyo Sabra akiwa uchi. Yamkini hata ikute Sabra mwenyewe ndo kaamua tu kutuma hiyo video.